Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulihi alamin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, wa amma zamanu daf'iha falahu waqtan, waqtu fadilatin wa waqtu jawaz. Fa amma waqtu alfadila fahuwa sabahu al-eid qabla as-salat, lima fi sahih al-Bukhari min hadithi Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala: kunna nukhriju fi ahdi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yawm al-fitri sa'an min ta'am. Wa amma waqtu al-jawaz fahuwa qabla al-eid biyawmin aw yawmayn. Fafi sahih al-Bukhari an Nafi' qala: kana Ibn Umar yu'ti 'an as-saghir wal-kabir in kana yu'ti an bani. Ujumbe wa leo ni kuhusiana na wakati wa kutoa zaka. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna wakati wa aina mbili katika kutoa zakatul fitri. Wakati wa kwanza unaitwa wakati fadhila, wakati wa fadhila, na wa pili unaitwa wakati jawaz, wakati wa kujuzu. Yani inajuzu kutoa hata kama hautopata fadhila kubwa, lakini inajuzu kutoa. Na ukisikia inajuzu, bimaana unapata thawabu. Ama ule wakati wa ubora ambao ndio nambari moja ni ile asubuhi ya Idi kabla ya watu kusali, kwa hadithi iliyopokelewa na Imamu Bukhari kuna kwa hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri amesema, tulikuwa tukitoa katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallama siku ile ya fitri pishi kunako chakula. Huo ndio wakati wa fadhila. Ama wakati wa kujuzu, yatolewa zaka kabla ya Eid kwa siku moja au siku mbili. Na hii pia imepokelewa na Ibn Umar, alikuwa akitoa kuhusu mtu mdogo, kwa maana kijana mdogo akimtolea na mtu mkubwa, na alikuwa akitolea watoto wake vile vile. Hiyo pia inajuzu. Ibn Umar alikuwa akitoa kabla ya Eid kwa siku moja au siku mbili kabla ya Eid. Kwa hiyo tuna wakati wa ubora kwa fadhila kuwa kubwa, na kuna wakati wa kujuzu kutoa. Allah Subhanahu wa Ta'ala atuongoze katika kufuata mwenendo sahihi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.